Yes bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kutana na mdogo wake Posh Queen. Nadhani kwa wale ambao wanaifuatilia Top Level, basi sura hii sio ngeni. Huyu hapa ni Pauline, mdogo wake na Posh Queen, shemeji yake Harmonize. Alright, Pauline, mambo?
Poa, mzima?
Mzima za masiku?
Nzuri.
Umepoa?
Kama kawaida.
Okay, shemeji yako Harmonize aliposti upande wa Insta story kuhusiana na mjengo ambao ni picha aliposti mjengo ambao umekamilika ambapo Harmonize yeye atautumia katika gym, lakini pia dada yako Posh Queen atautumia kama saluni. Sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekiposti. Je, kweli mjengo upo ama haupo?
Mjengo upo na mtarajie kuona kitu kikubwa sana katika huo mjengo kama mlivyoona katika Instagram ya shemeji yangu. Na huo mjengo ni wa dada yangu na hati kaandikishwa jina la dada yangu. Kwa hiyo itakuwapo saruni pamoja na gym. Lakini mjengo ambao unahusika ni dada yangu mimi hapa na sio mtu mwingine. Kwa hiyo ni hivyo.
Harmonize ameonekana kwamba ni mtu ambaye kama yeye anavyosema kwamba kinachompa furaha basi anakiweka kipaumbele. Wakati yuko na ex wake Kajala alimnunulia gari amini kwamba gari yenye thamani kubwa sana mawili, Kajala 1 na 2, lakini sasa hivi tumeona kwamba kajenga mjengo ambao kama unavyosema kwamba dada yako ameandikishwa jina yeye. Nataka tuzungumzie kwamba thamani gani ambayo Harmonize amekuwa akiwapa wanawake.
Ni thamani kubwa sana. Alafu kitu kingine ngoja nikurekebishe hapo. Magari, gari napata ajali. Naanguka. Ni kitu ambacho yani sio kwamba kitakaa muda mrefu, lakini nyumba inakaa muda mrefu siku zote na yani ni kitu ambacho hakiwezi kikapotea. Ushanielewa? Kwa hiyo iko hivyo yani.
Kwa hiyo nyumba
Nyumba ndio inadumu siku zote. Maisha ni nyumba.
na ule msemo kwamba utajiri wa mtu ni ardhi.
Yeah, sio magari. Wewe utalala kwenye gari? Utaishi kwenye nyumba za kupanga mpaka lini kwanza? Na ukiwa na biashara yako mwenyewe ambayo inakupa kipato ni jambo zuri. Huwezi ukafanya kazi kwenye gari eti sijui utafanya biashara kwenye gari, hapana. Lakini ukiwa tu na nyumba ukatafuta, yani hata kama nyumba iko vipi, utaweka hata kibanda hata nje tu utafanya nani biashara kwa sababu una ardhi. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo nataka tuambie kwamba lile jengo lina thamani ya kiasi gani?
Siwezi kulizungumzia hilo sababu hilo wanalijua wao, bajeti yao mpaka imefikia hapo. Kwa hiyo hilo sijui.
Basi kwenye amna makadirio yako kama shingapi imeweza kugharimu pale? Yaani tukadirie
Kama bilioni hivi ya inaweza, yes, bilioni.
bilioni 1 makadirio.
Umo umo.
Kwa hapo tumekadiria, sio bei ambayo.
So bei ambayo inajulikana hiyo nimeongea tu yani kwa makadirio. Ghorofa kama ile kwa gharama inaweza kuwa kama hivyo yani. Yeah.
Nataka tuzungumzie nafasi ya Posh Queen katika maisha ya Konde Gang na katika maisha ya Harmonize, kwamba imeonekana kwamba Posh Queen kuna watu ambao wanamzodoa kusema kwamba tangu aingie katika maisha ya Harmonize amekuwa amepoa sana, hamchangamshi Harmonize kama vile ambavyo watu walivyomuona wakati akiwa Harmonize na Kajala.
Kwanza kitu cha kwanza, dada yangu sio mtu wa social media. Ni mtu ambaye ni naweza nikasema wife material, ni mtu ambaye ametulia, anamsikiliza mume wake kwa kile anachomwambia. Itakapotokea kitu ambacho ni cha media atazungumza, lakini sio kwa kwamba ataanza kushoboka shoboka sijui kwa mitandao sijui nini, sio maisha yake hayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani sio kwamba amepoa, ni mtu anajielewa.
Kwa Posh Queen ni mtu ambaye anajielewa.
Anajielewa hivyo yani.
Kwa mitandao ya kijamii sio sana.
So sana anasoma mambo yake.
Kwa wale wote ambao wanasema kwamba amepoa, amempozesha Harmonize, unajibu vipi?
Wakae kwa kutulia, wajue kwamba huyo ndo mwanamke ambaye anahitajika kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ni mitandao na nini, inatakiwa mwanamke ambaye anampata ni mtu ambaye ametulia, sio mtu naye wa mitandao wa kuanza kutukanana kwenye mitandao, awe ni mtu ambaye wa kutulia na kumsikiliza mwanaume wake anataka nini. Hiyo ni sahihi kwa wanaume wanaojua mwanamke ambaye wanataka kuishi naye wa design hiyo. Anamfurahisha ndani, wewe huwezi kujua anamfurahisha vipi. So kwa mitandao kwamba eti ameanza kumshtua. Unamshtua vipi mtu kwenye mitandao? Mambo ya ndani huwezi kuyajua. Hivyo yani.
Juzi kama sikosei, juzi kwa mkia jana tuliona kwamba posti ya Posh Queen pamoja hata Harmonize aliposti wametoka.
Wametoka wameenda kujivinjari, si unajua masuala ya out, mtu na mpenzi wake, lakini mwisho wa siku tukaona kabisa mabusu hadharani, vitu kama hivyo, watu wasema nao vipi eh? Hii nayo tunaizungumziaje? Kuona shemeji yako pamoja na dadako hadharani, mara makiss ma hugs, it's like kwamba watu hawajapenda kile ambacho kimeweza kutokea.
Hawapendi wao, lakini wenzao wanapenda kwa sababu ni mapenzi, ni mahaba. Hawajafanya kwamba mbele ya watoto. Wao wote waliona ni watu wazima. Kwa hiyo hayo ni mapenzi yao ya kwao wenyewe, watu waache watulie, kama wameachwa watulie. Au waache mapenzi ya watu.
Wewe haikukeli ukiona mtandaoni vitu kama vile
Haini boy kwa sababu napenda. Na enjoy dadangu anakuwa na furaha na nini hivyo. Yeah, watu wanataka tu waone watu wamegombana ndio wanachotaka, lakini hawataki kuona afya ya mtu.
kwa safari atoke mtu mule mule.
Hatoki mtu. Umo umo.
Okay, Harmonize aliposti wako katika jumba la filamu. Alisema kwamba Posh Queen alimwomba Harmonize ampeleke katika jumba la filamu na Harmonize akaitikia akampeleka. It's like kwamba Harmonize chochote ambacho Posh Queen anakitaji kutoka kwa Harmonize, Harmonize yuko faster sana kuweza kumpatia. Je, kwamba Posh Queen ana kauli sana kwa Harmonize ama ndio mapenzi?
Ndo mapenzi. Mkiishi kwa kuelewana na kusikilizana, hamna mtu ambaye atakusumbua. Chochote ambacho utakitaka mtu atakufanyia, kutokana ni kitu ambacho mtu anakipenda. Hawezi kukipinga kwa sababu ni mapenzi pia. Na mtu mkishakuwa tu na amani, furaha, ni kitu rahisi na kizuri.
Lakini sio yani sio vile ambavyo watu wanadhania kwamba bwana Posh Queen anachosema chochote tu basi Harmonize anatii.
Naomba watu waelewe kwamba hayo ni mapenzi. Kwa mtu ambaye anaelewa maana ya mapenzi, utamfanyia chochote anachokihitaji mpenzi wako ikiwa ni sahihi. Ikiwa sio sahihi huwezi ukafanya. Kwa hiyo ingekuwa kile kitu sio sahihi, Harmonize asingefanya. Na mara nyingi kuna vitu inawezekana hata akiwa ndani wao wenyewe, kama kuna kitu atakifanya dada, mfano Harmonize akifanya, anajua Harmonize akifanya hiki lazima atamzuia, atamwambia hiki kitu sio sahihi. Harmonize pia kwa dada yangu, akiona dada yangu kuna kitu anataka kukifanya sio sahihi, hawezi akafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanavifanya ni vitu ambavyo ni sahihi.
Wale ambao hawafahamu nini halisi maana ya mapenzi, kwa kuwasaidia mapenzi ni nini? Au ndio unasema mapenzi hisia?
Mapenzi ni hisia, lakini pia ni maelewano, pia amani. Yaani ukishakuwa tu na, ukiwa na mtu, yani ukawa na amani, una furaha na hisia pia lazima zitakuwepo. Kwa sababu mtu ukishakuwa na amani na mtu, hiyo lazima utaenjoy. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na furaha, ukiwa na amani, basi katika mapenzi utaenjoy.
Lazima utaenjoy kwa sababu ni mtu ambaye umemchagua, umeona mtu anakufaa, yani umeona vigezo ambavyo unavihitaji anavyo. Mambo mengine ya mapungufu mtarekebishana kwamba au hiki sio, mtavumiliana pia kwa sababu wanadamu tumeumbwa mapungufu. Yeah.
Kwa hiyo tunasema kwamba furaha ya Harmonize kwa Posh Queen ama furaha ya Posh Queen kwa Harmonize ndio inapelekea mpaka sasa hivi penzi lao kuweza kushamili.
Of course.
Eh?
Yeah.
So unamtetea dada yako wewe?
Simtetei, ni vitu ambavyo ni uhalisia na nyinyi mnaona. Ingekuwa ni kitu cha ubaya mngeona kwamba kuna ubaya na nini hivyo.
Okay, nataka tuweke hii wazi na wewe uliweke wazi kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba huenda Posh Queen ndio meneja wa Harmonize. It's like kwamba kama ilivyokuwa kwa Mjerumani ambaye alikuwa ni meneja wake wa kike Harmonize, lakini pia baadaye Kajala akawa meneja yake, na sasa hivi huenda ikawa ni kwa Posh Queen, zamu ya Posh Queen. Nataka hili uliweke wazi kama kweli ama si kweli, kwa sababu wamemwona Posh Queen show ambayo Harmonize atakuwepo, basi Posh Queen anakuwepo. Kama asipokuwepo basi kuna dharura. Na studio session Posh Queen waga anahudhuria, anahakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa. Na katika dharau video ambayo Harmonize ameshoot pamoja na Ibra na Gigy Money, Posh Queen alihusika katika upande wa makeup, alimpaka makeup. Tuzungumzie hapo.
Kwanza nataka niongee kitu kimoja. Dadangu ukiacha mambo yote ni artist, yani ni mtu wa makeup. Yani anajua mambo ya makeup na nini, anajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi ukasema eti sijui ni manager, sijui ni, lazima awepo kumwangalia mume wake amekaa vipi usoni, kumweka sawa kwenye makeup. Kwa hiyo yuko vizuri kwenye makeup. Kwa hiyo hilo naomba watu waelewe kwamba, na ndio maana mtu wa makeup mara nyingi anakuwa hayupo, kwa sababu yupo mwanamke wake ambaye anajua mambo ya saluni, na ndio maana hilo jengo limejengwa kwa sababu dada yangu anajua mambo ya saluni. Kwa hiyo watu waelewe hivyo, hilo wasiwaze kama wanavyowaza wao. Kila atakapokuwepo pia ni mpenzi wake na pia ni mtu wa makeup. Yeah.
Kwa hiyo kutokana na the way ambavyo Posh Queen yupo katika masuala ya makeup, it's like kwamba ndio idea ambayo inaweza kumpa Harmonize ya kujenga salon.
Yeah.